Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Naam, habari tulizonazo kutoka sasa hivi ni kwamba kutoka katika wapenyezaji wetu ambao wamejikita ndani zaidi, ambao wanaona mbali kuliko channel yoyote ile Tanzania, na kama hilo unaubishi nalo ni kwamba wewe utakuwa sio mfuatiliaji wetu, kwani kwa wafuatiliaji wetu wanaelewa kabisa kwamba Vumbua TV ndio imekuwa kinara kama sio mstari wa mbele katika kuhakikisha inachimbua habari ambazo wengine wanakuja kuzipata baadaye. Naam, kama unakumbuka tushawahi kuleta taarifa kwamba uwanja Yanga inataka kuchukua kiwanja maeneo ya Kigamboni. Naam, hii taarifa tumeituma takriban miezi miwili iliyopita. Wengi watazamaji wetu kwa komenti zao walibeza na kuona Vumbua TV ni miongoni mwa TV za uongo kuwahi kutokea katika historia ya chaneli za Bongo, lakini ukweli umekuja kujidhihiri pale mara baada ya kuonekana mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda katika ile inayoitwa Kubwa Kuliko ameweza kuipa Yanga uwanja wa takriban ekari 15 ambazo zinatosha kabisa kutengeneza uwanja na uwanja wa mazoezi. Naam, sisi kama wanavumbua TV tushazipata hizo habari zamani kwa sababu tumejikita pia katika wanyetishaji wetu ambao wako ndani kabisa katika mifumo yote ile ya kisoka na mifumo mingine ya kisiasa. Hivyo imekuwa ni rahisi kwetu kupata taarifa ambazo kiukweli ni za ukweli na ni za uhakika. Naam, Wanavumbua TV, kwa taarifa tulizonazo zingine ni kwamba ujenzi wa uwanja wa Yanga tayari umeshaanza na wako katika hatua za awali ambazo kwa sasa ni ipo katika hatua ya clear bush, yani kufanya bush clearing, yani kusafisha eneo kwa ajili ya kulitengeneza liwe tayari kwa ajili ya mashindano. Naam, na ujenzi wa Yanga huo utakuwa uwanja huo kwa sasa baada ya michoro kutengenezwa, wanatengeneza kwamba utakuwa ni miongoni mwa uwanja wa kisasa ambao utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji.